Wow, karibu sana kwenye EP Entertainment Postmortem Precious Vibe Man Ben the MC, niko hapa safi safi, MD6 yuko behind the camera, na big shout out kwako kwamba sasa hivi umetenga muda wako kwa ajili ya kuweza kupata vitu ambavyo viko sensitive kinoma noma kuhusiana na kile ambacho sasa hivi kinafanya vizuri ama kinaendelea zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii hapa nyumbani Tanzania, hususan kwenye entertainment industry. Moja kati ya jambo kubwa ambalo limekuwa na mtizamo wa kitofauti sana ni ile issue ya Diamond Platnumz kuweza kuujaza kwa ukubwa kabisa Royal Albert Hall ya kule nchini Uingereza, London. Yes, kwake kufanya hilo ni swala ambalo limeweza kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hapa nyumbani Tanzania, lakini pia pamoja na East Africa na Africa kwa pamoja. Diamond Platnumz anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka hapa East Africa, hususan kutoka Tandale Tanzania, kuwa mzawa wa ukanda huu kuweza kuweka historia yake, kuweza kuweka historia yake ya kwanza hiyo kwenye kujaza kwa ukubwa kabisa ukumbi huo wa Royal Albert Hall wa kule London. Of course watu wengi wamecomment sana, wengi wamekuja kuzungumza hisia zao baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya makubwa hayo kupitia ukumbi huo huko nchini Uingereza. Majizo pia amempongeza na wadau mbalimbali wa sanaa na entertainment kwa ujumla wameweza kumpongeza, lakini pia mtu anaweza kafikiri ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa wa kwanza kuweza kujaza ukumbi huo na sio mtu yoyote ama msanii yoyote kutoka ukanda huu wa East Africa, na ameweza vipi yeye sasa kuweza kujaza ukumbi huu na ni vitu gani ambavyo Diamond Platnumz kavizingatia mpaka kuweza kufikia hatua hiyo kubwa kwa ajili ya kuweza kujaza. Moja kati ya kitu ambacho Diamond back in time, hapa nazungumzia kuanzia miaka 2013, hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz alianza rasmi kuweza kulisaka kwa ukubwa kabisa soko lake la muziki kimataifa zaidi. Alianza na collaboration na Nigeria, hapa namzungumza Davido, na akawa na consistency nzuri sana, akafanya na P Square, akafanya na Mr Flavour, akafanya na Tiwa Savage, akafanya na Patoranking, kafanya na wa Nigeria wengi sana ambao kafanya nao kazi, lakini pia sio Nigeria tu, kwa sababu kafanya pia na Wamarekani kina Ne-Yo, kina Rick Ross na wengineo wengi. Of course uwepo wa kolabo zake kubwa za kimataifa, hiki ni kigezo cha kwanza ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kuweza kuwavutia mashabiki wengi wa burudani kutoka kule London kuweza kuvutiwa zaidi kuweza kuhusika kwenye show yake, kwa sababu aliutangaza muziki wake na akaufanyia mazingira ambayo ni mazuri zaidi kwa ajili ya watu kuweza kusikiliza, kwa ajili ya watu kuweza kubang, kwa ajili ya watu kuweza kuenjoy nao popote pale ambapo wanapokuwepo. Moja kati ya kitu ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kuweza kujaza ukumbi huo ni zile international collaboration ambazo since back in time consistently zaidi ya miaka 10 sasa hivi amekuwa akizifanya back to back. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz kuweza kujaza ukumbi huo. Na moja kati ya kitu cha pili pia ambacho kimempa big airtime Diamond Platnumz kuweza kujaza ukumbi huo ni kuweza kuwa na consistency, kuweza kuwa na mwendelezo mzuri sana wa yeye pale ambapo anapokuwa anafanya tour zake ama anapokuwa anafanya performance zake katika sehemu yoyote ambapo anakwenda kutumbuiza. Tunamfahamu Diamond Platnumz, tunavyomtaja ni moja kati ya msanii bora sana hapa Afrika ambaye ni very good kwenye upande mzima wa kufanya performance, very good, energetic, ana wonders pale ambapo anakuwa na the best stage. Kwa hiyo ule ubora wake wa muda wa miaka mingi kwenye jukwaa kuweza kuwa na deliver vitu vikubwa na vizuri vya kitofauti tofauti kwa mara kwa mara pale ambapo yeye anakuwa anapanda kwenye majukwaa makubwa yoyote pale ambapo anakuwa anatumbuiza. Hii pia ni moja kati ya kitu ambacho kimewavutia pia watu kutoka kule London kuweza kuvutiwa zaidi wao kuweza kusogea pale Royal Albert Hall kwa ajili ya kuweza kupata tamasha lake. Tizama ambavyo Diamond huwa anakuwa na energy kwenye stage, namna ambavyo anatumbuiza, full package ya msanii, anaimba for the kwa wakati huo ana dance, ana hype, anafanya vitu vingi sana kwenye stage, anakuwa na dancers wake, ana crew yake, anajua namna gani na kucheza na jukwaa, iwe ni live band, iwe ni playback. Anatengeneza reaction nzuri kati ya audience pamoja na yeye kwa muda wa miaka mingi sana. Diamond huyu ambaye tunamzungumzia hapa ni Diamond ambaye amekuwa na mwendelezo huo wa muda wa miaka 10 sasa na zaidi, kwa ajili ya kuwa ana deliver kile ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo ile consistency yake ya kuwa anatoa show kali, show bora, anafanya vitu ambavyo vinafanya yeye Kuweza kuwa anavutia zaidi watu kuweza kuwa wanamshuhudia akiwa anatoa burudani, kwa sababu watu wanakuja kwa ajili ya kuweza kupata burudani. Watu wana stress nyumbani, watu wana mambo mengi, uchovu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanataka kurelax, watu wanataka kuenjoy, kwa sababu ndicho kitu ambacho wao wanapenda zaidi. Kwa Diamond kafanikiwa katika upande huo wa kuwa anatumbuiza kwa uzuri. Kwa hiyo alivyotangaza kwamba anakuja show yake ya London, watu wakaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa na consistency nzuri ya kutumbuiza. Lakini pia moja kati ya kitu kingine ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kuweza kujaza kwa ukubwa kabisa ukumbi huo wa Royal kule nchini London, Uingereza, ni kuweza kuwa na nidhamu ya kazi, kuwa na discipline ya kazi, kuwa na nguvu ya kuamini kile ambacho anakifanya, kuwa na push kile ambacho anachokifanya, kuwa na afanyii mzaha kazi zake. Yani pale ambapo inapofikia swala la Diamond Platnumz kuweza kuachia kazi yake, anakuwa na promote kazi yake kwa ukubwa kabisa, ili kuhakikisha kwamba dunia nzima inapata nafasi ya yeye kuweza kushuhudia namna ambavyo anakuwa anafanya kazi zake kwa ukubwa kabisa. Hiyo pia ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz kuweza kuvutiwa na watu wengi kuweza kusogea kwenye tamasha lake hilo, kwa sababu namna ambavyo anapush mziki wake ni globally. Kwa hiyo mziki wako unavyokuwa global, kwa maana kwamba duniani kote unapata nafasi ya kupenya, basi unapata mashabiki pia ambao pengine lugha hawaifahamu, lakini namna ambavyo unavyokuwa unafanya kwenye ngoma, namna unavyoipromote, unatengeneza moves ambazo wao wenyewe ama mashabiki hata kama sio wa Afrika ama sio wa Tanzania ama sio watu wa Kiswahili na vitu kama hivyo, ama sio watu wa kuzungumza Kiingereza, waweze kuweza kumfuatilia kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo hiyo kitu pia imemfanya Diamond Platnumz aweze kuwa na ameweza kufanikiwa kuweza kuijaza Royal Albert ya kule nchini London Hall. Lakini pia moja kati ya sababu nyingine ambayo ni ya muhimu sana ambayo Diamond Platnumz kafanikiwa kuweza kuiwin ni kuweza kuwa na ushirikiano mzuri kati yake yeye na wasanii ambao kafanya nao kazi. Unajua kuna tafsiri ambayo wasanii wengi wamekuwa nayo kwamba sisi tunaishia kufanya audio na video basi, alafu yani kuwa na ile consistency mazungumzo, namna gani ambavyo tunakuwa tunafanya kazi ambayo tumeifanya, kuweza kuwa tunaitengenezea ukurasa mpya kila siku pale ambapo tunavyokuwa tunatamani tena kuweza kukutana na audience yetu, basi audience wanakuwa na enjoy sana. Tizama support Diamond aliyoipata kwa Surprise, kampata Tiwa Savage, alifanya naye collab 2017 au vipi, ikaenda poa sana, fire, kila mmoja anaikumbuka. Tizama pia Mr Flavour alivyokuja kumback up kuweza kumsurprise tena Diamond Platnumz. Amefanya naye kazi kuanzia 2015, wamefanya kazi almost kama tatu. Tizama kazi zao zimekuwa na mafanikio makubwa sana pale ambapo inapofikia swala la wao kuweza kuachia kazi zake ama kazi yao huwa inafanya wonders kwelikweli. Tizama pia Patoranking ni moja kati ya wasanii ambaye kafanikiwa kuweza kufanya kazi nzuri pamoja na Diamond Platnumz kuanzia 2017, lakini pia 2023 kolabo zao Kolo Kolo au vipi, hiyo ni moja kati ya kolabo ambayo ilifanya vizuri, lakini pia na ile ambayo ilifanya pamoja na Patoranking for the first time au vipi. Kwa ushirikiano mzuri wa Diamond pamoja na wasanii wengi ambao wakafanikiwa kuweza kufanya nayo kazi, pia nayo umemfanya Diamond Platnumz kuweza kujaza ule na kuweza kutoa burudani ambayo ilikuwa kubwa sana. Cha kujifunza kipo East Africa, Diamond ndiyo kioo chetu, ndiyo jicho letu la kumtizama. Tizama ambavyo ameanza. Huu ni mwanzo mzuri wa Diamond Platnumz kuweza kufanya hizo movement na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo wasanii wetu wanapaswa kuweza kuiga, namna ambavyo Diamond anafanya network system pamoja na wasanii wake ambao anawashirikisha, akili yake anaitumia kwa ajili ya kuweza kupromote kazi zake, namna pia anavyokuwa na push movement zake, lakini pia lifestyle ya Diamond Platnumz inawavutia watu wengi. Tizama ambavyo alivyotisha kwenye Young Famous ya kule Netflix, ni moja kati ya kitu pia ambacho kiliwavutia watu wengi pia kuweza kuvutiwa, kuweza kusogea pale, kuweza kumshuhudia, kwa sababu Diamond anakuwa ndio mega superstar wa ile reality show ya Young Famous and African. Yes, lakini pia Namna ambavyo anavyofanya lifestyle yake, private jet, namna ambavyo anavyotengeneza matukio frequent back to back moves zake, pia anafanya watu waweze kuvutiwa kuweza kuwa wanamfuatilia zaidi. Kwa hiyo alivyotangaza kwamba Diamond atakuwepo London June 13 siku ya Ijumaa, iliweza kuwavutia sana wadau wengi wa sanaa ama watu ambao wamezoea kumuona tu Diamond kwenye digital platform kuweza kuja kumshuhudia vizuri. Kwa hivyo ni miongoni kati ya vitu ambavyo vimemfanya Nasibu Abdul Diamond Platnumz kuweza kuwa msanii wa kwanza, lakini pia licha ya yeye kuweza kuwa msanii wa kwanza, Diamond Platnumz anakuwa amefunga package ya kuweza kutoa kitu ambacho kimekuwa kama ni historia zaidi. Kuna vitu vya kujifunza. Shout out kwa Jux kwa kuweza kuhusika naye vizuri kwenye stage, pamoja na watu mbalimbali ambao wamejitokeza, dancers wake kina Mose Iyobo, lakini pia watu wake ambao wanafanyia backup kama live band team, lakini pia na timu yake kwa pamoja, kwa sababu hivyo vitu vimemfanya Diamond kuweza kujaza huo, lakini pia pamoja na mashabiki zake wote ama mashabiki wote wanaopenda muziki mzuri, wao ndio wamefanya Diamond Platnumz kuweza kujaza ukumbi huo. Hivyo ni vitu ambavyo vimemfanya Diamond Platnumz kuweza kuzungumziwa na kuweza kuujaza kwa ukubwa kabisa ukumbi wa Royal Albert Hall wa kule nchini Uingereza. Nafasi bado ipo. Yes, tunatamani Diamond aweze kuujaza pia O2 watu 20,000. Nadhani ni swala la muda, kila kitu ni swala la muda. Kwa mimi naamini Diamond Platnumz huu ni mwanzo wake mzuri. Big shout out kwako ambaye tumekuwa wote. Hii ni VOT EP Entertainment Postmortem Pieces Van Ben the MC. Ni make sure kila kitu kimekaa sawa. Big shout out to you my boy Ben the Camera MD6 mtakatifu. Safi safi, ame make sure kila kitu kimekaa sawa zaidi. Hii ni VOT. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pale. Have a good time. Enjoy.